Hello members, hello members, karibuni sana katika kipindi chetu cha siku ingine ambayo Bwana ametubariki nayo. Niwakaribishe sana katika kipindi chetu cha Ijue Biblia Yako, na kwanza nikwambie ya kwamba leo ni siku ingine ambayo tunaenda kumalizia kipindi chetu cha entrepreneurship. So tunataka kuangalia kulingana na misingi ya Biblia ni watu wapi ambao walijikita. How are those people who trying to use their business, to use their hands so that they can succeed in the world of the business. So in our today's lesson we are working as a we work as a branch of worship and ministry to God. So tunataka kuangalia Biblia inasema nini kuhusu waliojikita katika biashara na kazi katika kumwabudu Mungu. Unajua biashara ni njia moja kati ya njia ambazo Mungu amezitoa za ibada. Kwa hivyo unapokuwa katika biashara ni sehemu moja ya ibada. Kwa hivyo the book of Genesis portrays God as worker who created heaven and earth in the 6 days. Ukisoma Genesis chapter 1 verse 1 to 31, you realize God is the worker ambaye aliumba dunia kwa siku sita, ya saba akapumzika. So the concept before the Sabbath, you should realize once before the Sabbath, make it clear that whoever never work in 6 days, even the Sabbath keeping is wrong. You should not keep the Sabbath if you have not worked in 6 days. How can you keep the Sabbath when you have not worked in 6 days? So the work comes before the Sabbath. So the Bible is very clear. Remember the Sabbath day and keep it holy. Before you remember, in 6 days you should work. But the seventh day inaingilia ikiwa Sabbath. So before you come up with the concept of thinking about the Sabbath, whatever should start first ni work. Work inapaswa kuanza kabla ya Sabbath. So God entrusted humanity with the work as a blessing in Genesis chapter 2:25. You shall realize that God give Adam work even before the fall of man. Work is our nature. Work is a way to live with God. Work is something that we cannot invade. Work is something that we cannot run away from it. Work is something that we should live as our lifestyle. So we should realize so. After seeing in chapter 3, Genesis chapter 3:17, we see that the earth is cursed. In contrary of expectation of the people are misinterpreter scriptures to mean that the work is cursed. Not really. As a result to despise the work. So usipuuze kazi ukisema oh kazi ni laana, oh ati mbinguni, oh nini nini. Kazi ni mpango wa Mungu. Although earth was cursed to so that we can work and, but does not mean the originator of the work is the sin. Once you remember, both the Old Testament and New Testament show that the benefits of the work. Proverbs chapter 3, 14, 23. Read with me the Bible. That is the book of the Proverb. Read with me the book of the Proverb. The Bible is here, the book of Proverbs chapter 14, 23. What does the Bible say? Bible make it clear. In all the labor there is a profit, but mere talks lend only to the poverty. Yaani Biblia inasema kwa kila kazi kuna mshahara ama kuna faida, lakini kuongea tu, oh nitalima, oh nitafanya, ukikaa hapo ukiongea, it will lead you to poverty. My dear sisters and brothers, my dear friends, my dear fellow Christian, Mungu na kazi, Mungu na kazi. Kuna mtu anafikirianga ya kwamba the Bible is not there. Ukisoma the First Thessalonians chapter 4 verse 11, how does the Bible say about the work? Soma na mimi, that's the Bible. Hiyo ni Biblia inaweka vizuri kabisa, inatusaidia kabisa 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 kuelewa, kwa sababu you cannot live without work. You shall read that for yourself. Let me leave for you to read. But remember, Paul says that he in the book of, let me read for you so that I make it clear. In the book of First Thessalonians chapter 4:11, read with me. The Bible says, and to make you ambitions, let be quiet life and attend our own business and work with our hands just as instructed you. Paulo huyu mtu ambaye anaitwa Paulo anasema mimi ili kuwasaidia, ili kuwashauri, niliwaambia mtu ajifanyie kazi na mikono yake. Kwa hivyo yeyote yule anataka kufanya kazi na afanye, lakini kitu ambacho na kuinstruct, kazi ni muhimu. Kazi ni mpango wa Mungu. Kazi haijaitokana na dhambi. A Christian is called to work because work is a branch of worship and ministry. Kazi ni njia moja ya kuabudu Mungu na njia ya utumishi. Kwa hivyo hata wale ambao ni wachungaji, Hata wale ambao ni wote, fanya kazi, jitafutie riziki, wacha kusubiri watu wakuletee. Pia wewe tafuta kazi ya kujisurvivisha, ng'ang'ana kivyako. Like a man, do something. You cannot be there busy waiting somebody to bring something. You should do something to earn a living. So kwa hivyo, work is a branch of worship. The Bible present to us two sons of Adam, Cain and Abel. In the Bible of Genesis chapter 4 verse 1 to 15, you shall realize those two men. Mmoja anaonekana ni mfanyakazi, wote ni wafanyakazi. Mmoja ana till the land, mwingine ana keep the sheep. So, a person who work as opportunity of worship through the offering of tithe and sacrifice. Abel is blessed through his hard work. Cain is cursed through his hard work. Therefore, a believer should be cautious about the work they do, because work is a branch that connect them to the worship of the true God. Kazi kulingana na kazi ya Kain ilifanya alaaniwe. Kazi ya Habeli ilimfanya abarikiwe. So kama kwa kazi ambazo tunafanya, wacha kufanya kazi ya kuuzia watu bangi, wacha kufanya kazi ya kuuzia wengine chang'aa, wacha kufanya kazi ya kuua watu na sumu na vileo, wacha kufanya kazi ya umalaya. Kazi zipo mingi. Kwa hivyo katika kazi ambazo tunafanya, Mungu anasema ya kwamba kuna kazi zenye laana na kuna kazi zenye faida. Kwa hivyo Israelites were encouraged to give all the tithe from the land, which is a clear evidence that if we do not work, they will not receiving the produce of the land and ultimately will not have opportunity to give, resulting of in missing out the blessing intended to the mighty God. So kama wewe hakuna kazi utafanya, na kushauri kaa ukijua hautapata zaka, hautapata sadaka. In the book of Leviticus chapter 27 30 to 32, Mungu anasema mulete mazao ya shamba lenu. Kwa hivyo kama hamtaenda kulima, utapata mazao wapi, ndugu zangu? The Bible is very clear. Kazi ni muhimu. Kazi ni mpango wa Mungu. The Bible is filled with many examples of how farmers, traders, and profession used to work to branch of the ministry. Let us look few examples to understand this lesson better. So, our examples inaanguka kwa Daniel ambaye alikuwa young man, Shadrach, Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego, who used to be to skills to serve the Almighty God as what? As a result, the whole world comes to believe Yahweh, the God of Israelite. Ukisoma Daniel chapter 3 28 mpaka 30 ama Daniel chapter 6 25 to 27, utaona jinsi ambavyo Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego. Kwanza tuanze kwa graven image ambayo ile mchongo ambao Nebukadnezar alitengeneza Shadrach na Meshach na Abednego ambao walikuwa mawaziri wakakataa kuabudu. Angalia Danieli the prime cabinet ambaye alifanya kurushwa katika shimo la simba, lakini akashuhudia Mungu katika kazi yake. So if you work in executive, if you work anywhere, make sure that in every work that you do, you represent God. Probably Adventist. There will be a very shameful for Adventist to work in institution, alafu hiyo institution apatikane ndiye corrupt, apatikane kama ndiye anafanya kazi kwa hiyo institution, apatikane yeye ndiye anahusika na scandal. Be clean, be clean as it would be for Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego. In the New Testament we see women like Tabitha, mwenye tunamjua kama Dorcas. In our SDA religion tuko na group ya kina mama inaitwa Dorcas who serve the government and help the widows. In Dorcas praised for good things and the sacrifice she made. Kusoma kitabu cha nini? Kitabu cha Act chapter 6 chapter 9 verse 36, sorry. So unakuta kuna mifano mingi inakutana, hata kama Dorcas amekufa, ile kazi yake aliifanya inafanya mpaka verse 40 muujiza ufanyike wa kumfufua. What are you doing today? What are you doing today to earn a living? What are you doing today so that you can bring something to Christ? What are you doing today? Can you witness by God and people through your action and sacrifice? Ni nini watu wanaweza sema wakati wewe ulikuwa kwa serikali, wakati wewe ulikuwa kwa kazi kwa idara fulani, wakati ulisimamia department fulani, uliweza kufanya watu wakafurahia?
Watu wakapenda Mungu wako kupitia kazi yako. So people are there not they are working for nothing, they are doing nothing completely, they have not helped themselves, they are not helping anybody. Kazi mtu anamaliza, unamwangalia huyu, unauliza huyu ndiye alikuwa gavana kweli? Kwa sababu even their relative never benefit from the gubernatorial seat. So sisi kama watu wa Mungu tunasema ya kwamba the Apostle Paul worked as a tent maker along the fellow workers. Tunapatana na Priska na wengine kama Lydia na wengine ambao walifanya kazi za hospitality na mambo mengine ambayo yako hapo. All those characters show the hardworking and ultimately they use their earning to spend to the word of God. Only Christians should be intelligently generating income that will share the blessing to the worldwide. Leo nataka niwaambie ya kwamba whoever will not work for 6 days, my friend, you will be among the sinners. Lazy people will never enter in the kingdom of God. Whoever will not work in 6 days, I can assure you, even keeping Sabbath is for nothing. Sabbath is kept by those who will work in 6 days. Wenye wanafanya kazi siku 6 ndio Mungu anawashauri waweze kufanya kazi siku 6, ya saba waweze kupumzika. Kwa hivyo mimi nawashauri ndugu zangu na dada zangu, you cannot be blessed if you don't worship, and you cannot be blessed if you do not participate in blessing of giving, because giving is a complete worship, and yet you cannot worship by giving if you do not work. So unajua ya kwamba huwezi barikiwa kama wewe uabudu, na huwezi barikiwa kama wewe participate kwa kutoa, na kutoa ni njia moja ambayo inakamilisha ibada, na ibada bila kutoa hakuna ibada kama hiyo. Na kama wewe hutoi, huwezi kuwa katika ibada, na huwezi kuwa unatoa kama ufanye kazi. Kwa hivyo kazi ni kitu ambacho hatuwezi epuka. Therefore is a branch of God, to ensure that the humanity is blessed by God. Whoever work in God bridge for ministry to the world. Let us dedicate ourselves to work within our that God may God receive honor, praise and glory and dignity. Let us ask God His forgiveness so that our intention may be transformed, so that we do not work as Cain did, fail to see God in his work. Let us embrace an example of Abel, who is work as the branch of the worship of the God. So leo tumejifunza ya kwamba hebu tuwe watu ambao tutajikita, tuombe Mungu atusaidie sana katika kazi ambazo tunafanya, ziwe ni kazi ambazo zitawafanya wengi wakuje kwa Kristu, zitakazofanya zivute mioyo ya wengi imkubali Yesu Kristu kupitia kazi za mikono yetu, tuweze kusaidika sana. Till next time ambacho tutakuja kujifunza ni mambo yanayohusiana na uongozi. Kipindi kijacho tutajifunza mambo yanayohusiana na uongozi. Naomba Mungu awabariki, awaongoze na aendelee kuwatumikia. Do something at least, enda leo keti, panga, ulize unaweza fanya kazi gani. Kama ni kazi angalau ipate chamcha, fanya kazi yoyote ile, lakini usikae bure ndugu zangu. Angalau kwa siku 6 nasi tuwe tukifanya kazi, ili siku ya saba ambayo ni Sabato pia nasi tuwe na zaka ya kurudisha mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa leo wacha niwashukuru na niwaambie asante kwa kunisikiza. Naomba tuweze kuomba tumalize kipindi. Our gracious Heavenly Father, we come before your presence. Thank you for enabling us to have wisdom in our section that we had. We have realized how faithful your leaders and people who serve in your ministry have when they were working. Father, let us follow the example of Abel and not for Cain. Do that for this humble prayer. In Jesus' name we pray. Amen.